Haleluya. Somo letu linaitwa amani ya kweli. Kuna njia nyingi ambazo amani inapatikana, na amani ni kile kitendo au ni ile hali ya kutokuwa na huzuni ndani yako, ni ile hali ya kutokuwa na uchungu ndani yako, ni ile hali ya kutokuwa na mawazo mabaya ya kuchukua hatua mbaya ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa na amani ndani yako, unakuwa na furaha ndani yako. Haleluya. Na unapokosa amani ndani yako, uweze ukawa na furaha ndani yako. Unaposikia taifa na taifa linapigana, ina maana hapo kwenye hilo taifa lina amani. Haleluya. Unapokuwa watu wamekorofishana, wametukanana, wamepigana, it is because they don't have peace in their minds. Wamekosa kitu kinaitwa amani kwenye maisha yao. Haleluya. Sasa ili tuwe na umoja, tunahitaji kuwa na amani. Hatuwezi kuwa na amani kama hatuna umoja. Haleluya. Kwa hiyo amani kinaleta umoja. Mshikamano kati ya Mkristo na Mkristo inategemeana na kiwango cha amani katikati yao. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine unaweza ukawa una amani kwa sababu una migogoro na watu. Moja ya kitu kinaondoa amani katika maisha ya mwanadamu ni uwepo wa migogoro kwenye maisha ya mwanadamu. Haleluya. Na maisha yako yanaweza kawa na migogoro aina mbili. Kwa Kiingereza tunaita interconflict and intraconflict. Amen. Kuna interconflict. Interconflict is a conflict between one person and another person. Ni mgogoro unaokuwepo kati ya mtu na mtu, tunaita interconflict. Amen. Ni mgogoro ambao huyu amekosana na yule, kwa hiyo mgogoro wake ni kati yake na yule mtu mwingine. Lakini tuna mgogoro mwingine inaitwa intraconflict. Intraconflict ni the personal conflict. That is the conflict inside you. Ni mgogoro unaotokea ndani yako, yaani wewe una mgogoro na wewe. Haleluya. Una mgogoro binafsi. Hakuna aliyekudhuru, hakuna aliyekutukana, hakuna aliyekufinya, lakini una mgogoro wa kwako binafsi. That is so called intra-conflict. So we have interconflict and intra-conflict. Haleluya. Tuna mgogoro binafsi na mgogoro kati yako na mtu mwingine, kati yako na kitu kingine. Haleluya. Nikikutukana wewe unakuwa na mgogoro na mimi. Ile inaitwa mgogoro kati yangu na wewe. That is so called the interconflict. Haleluya. Huo ni mgogoro wa watu wawili, baina ya mtu na mtu, baina ya kitu na kitu. Lakini kuna mgogoro wa kwako binafsi. Unasikia kitu kinakwambia fanya, kitu kinakwambia acha, kitu kinakwambia fanya, kitu kinakwambia acha. Na hivi vitu vyote vinavyokwambia viko ndani yako, alafu unasema mimi niko njia panda, sijui nifanye nini kwa sababu kitu kinaniambia fanya, kitu kinaniambia acha. Uko kwenye mgogoro binafsi. Haleluya. Hebu kama umewahi kuwa kwenye mgogoro binafsi, nipungie namna hii. Haleluya. Umefika kwenye hatua kitu kinakwambia fanya, kingine kunaambia usifanye, fanya usifanye, alafu baadaye unajikuta umekosa amani ndani yako. Haleluya. Umekosa amani, umeingia kwenye mgogoro mkubwa kati yako na roho yako, kati yako na nafsi yako. Biblia inasema roho na mwili ni vitu viwili ambavyo havipatani. Haleluya. Kila siku vinashindana. Ile mwili inakwambia tenda dhambi, roho inakwambia dhambi ni mbaya. Mwili inakwambia zini, roho inakwambia utaenda motoni. Unaingia kwenye majaribu, ukimwangalia mdada unaona kapendeza, alafu roho inakwambia utaenda motoni, unabaki unaumia. Hey my God, mambo gani haya? Ni kwa sababu umeingia kwenye mgogoro binafsi, intra conflict. Amen. Haleluya. Haleluya. Lakini unakuwa na mtu unamwambia fanya hivi, anakupeleka huko, anakutukana, mnatukanana, mnapigana, mnarudishana huko. Ile ni mgogoro, mgogoro baina yako na mtu mwingine, na hiyo inaitwa inter.
Kwa hiyo tuna inter na intra. Tunaposema international ina maana ni within two nations. Inter ni miongoni mwa vitu viwili au zaidi, ndio tunasema international, inter sijui nini, inter. So we can have two kind of conflict. We have inter-conflict, we have intra-conflict. Mgogoro binafsi na mgogoro kati yako na mtu mwingine. Haleluya. Na hii migogoro yote inaweza ikaondoa amani kwenye maisha yako. Haleluya. Unaweza ukawa na mgogoro na watoto wako na ukakosa amani. Unaweza ukawa na mgogoro na mume wako na ukakosa amani. Unaweza ukawa na mgogoro na mke wako na ukakosa amani. Unaweza ukawa na mgogoro na mtu mwingine yeyote na ukakosa amani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hivyo ni vitu vinavyoiba amani. Kuna vitu vinavyoiba amani ya mwanadamu. Moja ya kitu kinaiba amani ya mwanadamu ni hasira. Hasira ikipata nafasi kwenye maisha yako, hasira inaweza ikaiba amani yako. Haleluya. The anger can steal your peace. Anger can steal your peace. Hasira inaweza ikaiba amani yako. Haleluya. Lakini wivu pia inaweza ikaiba amani yako. Haleluya. Kama una wivu kupindukia, ukiona mume wako tu amesalimiana na mtu pale, unasikia mapigo ya moyo yanaenda kasi, inaiba amani yako. Haleluya. Unakuwa na inter and intra conflict ndani yako. Haleluya. Unakuwa na mgogoro kati yako na imani yako, unakuwa na mgogoro kati yako na hisia zako, unakuwa na mgogoro kati yako na mume wako, unakuwa na mgogoro kati yako na aliyesalimiwa na mume wako. Chapie Yesu makofi. Haleluya. Kwa maisha yako kuna vitu ambavyo vinaweza vikaiba amani yako, lakini kitu kingine kinachoweza kuiba amani yako ni the circumstance unayoishi, yani hali unayoishi. Haleluya. Ile hali unayoishi wewe, mazingira yako unayoishi yanaweza yakaondoa amani kwenye maisha yako. Haleluya. Yale yaani unaangalia kuna kitu unatamani kufanya, alafu unaona kila ukijaribu kufanya unashindwa. That circumstance can steal your peace. Hiyo hali inaweza ikaiba amani yako. Haleluya. Lakini pia kuna vitu vingine vingi vinaweza vikaiba amani yako. Magonjwa yanaweza yakaiba amani ulionayo. Haleluya. Unaweza ukawa mzima una amani, mzima una amani, mzima una amani, lakini ikafika wakati ukaugua na ukakosa namna ya kufanya na ukakosa amani. Kwa ugonjwa unaweza ukawa chanzo cha kuiba amani yako. Haleluya. Lakini kitu kikubwa sana kinachoiba amani ya wanadamu kinaitwa dhambi. Dhambi inaiba amani ya mwanadamu. Haleluya. Mwenye dhambi, Biblia inatuambia mwenye dhambi hana raha. Mwenye dhambi hana raha. Uweze ukawa mwenye dhambi alafu ukawa na raha. Na kama utakuwa na raha, utakuwa na raha ambayo tunaita the peace of disobedience. The peace of disobedience ni una raha ya kuto, sijui nitumie lugha gani nzuri ya Kiswahili. Yaani disobedient ni ile hali ya kutotii. Amen. Unaweza ukawa na kiburi na ukajihesabia una amani. Unaweza ukawa umekengeuka na ukajihesabia una amani. Haleluya. Utakuwa na amani ambayo sio amani ya kweli kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Biblia inatuambia mwenye dhambi hana raha. Mwenye dhambi hawezi kuwa na raha. Anayekuwa na raha ni yule mtu ambaye hana dhambi, yule mtu ambaye ana Yesu ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenye dhambi hana raha. Sijui kama wewe wakati umeishi maisha ya dhambi ulikuwa na raha. Amen. Mwenye dhambi hana nini? Hana raha. Mwenye dhambi hana amani. Mwenye dhambi anaishi maisha ya mawazo, maisha mabaya, maisha ambayo hayastahili. Haleluya. Kwa hiyo ukihitaji amani ya kweli, amani ya kweli Ambayo tunazungumzia leo inapatikana kwa Yesu Kristo. Tunaenda kusoma kitabu cha Yohana 14 mstari wa 27. Yohana 14:27. Hallelujah. We are going to read from the book of John chapter 14 verse 27. Yohana 14:27. Pale ndo tutaenda kuona what God is telling us. Mungu anatuambia nini pale? Yohana 14, Injili ya Yohana 14 mstari wa 27. Biblia inasema, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Amen. Mafadhaiko ndani ya mioyo ya mwanadamu ni matokeo ya kukosa amani. Amen. Mafadhaiko ndani ya maisha yako, mafadhaiko ndani ya moyo wako ni matokeo ya kukosekana kwa amani ndani yako. Woga ni matokeo ya kukosekana kwa amani ndani ya mtu. Ukiona mtu muoga, mtu muoga mara zote hana amani. Haleluya. Kinachofanya awe muoga ni kwa sababu amekosa amani ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo unapoona mtu ni muoga ni kwa sababu amekosa kitu kinachoitwa amani ndani ya maisha yake. Haleluya. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. So that is the outcome of lack of peace inside somebody. Ni matokeo ya kukosekana kwa amani ndani ya maisha ya mtu. Ukikosa amani ndani yako, unakuwa na the spirit of fear, unakuwa na roho ya woga. Roho ya woga ni matokeo ya kukosekana kwa amani ndani ya Mkristo. Amen. Nikikuita hapa alafu nikakuita hapa nikakupa hii mic nikakwambia ubiri, alafu ukashindwa kuhubiri, huwezi kuwa na amani ndani yako. Amen. Na kwa nini hujahubiri? Ni kwa sababu umeogopa. Na kwa nini umeogopa? Kwa sababu umekosa amani. Amen. Kwa hiyo amani inatupa ujasiri wa kufanya jambo. Haleluya. Amani inakupa ujasiri. Uweze ukafanya jambo kwenye kiwango cha juu kama huna amani na jambo hilo. Haleluya. Huwezi ukaiba kama huna amani na wizi. Huwezi ukazini kama huna amani na uzinzi. Haleluya. Ili uwe mtu wa Mungu lazima usiwe na amani na mambo yote yanayoitwa dhambi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uwe na woga kutenda dhambi kwa sababu umeambiwa utaenda motoni, huna amani ya kwenda motoni. Na kwa sababu huna amani ya kwenda motoni, unakuwa na uoga wa kutenda dhambi. Haleluya. Leo nakufundisha hivi hivi tunaenda. Kama unanielewa nipungie namna hii, alafu mpigie Yesu makofi. Wakati huu Yesu anaongea na wanafunzi wake akiwa anakaribia kuondoka, Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba amani nawaachia, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo, basi msifadhaike. Haleluya. Nataka nikusomee kwenye tafsiri hii nyingine ili tuone hapa kwenye hii tafsiri Biblia inasemaje. Kwenye Yohana 14 Biblia inasema kwenye mstari wa 27 kwenye hii tafsiri inasema, na waachieni amani na wapeni amani yangu, siwapi ninyi kama vile ulimwengu ufanyavyo, msiwe na wasiwasi wala msifadhaike. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anatupa amani, na amani ya Kristo Yesu ni ile amani inayotokana na uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo. Haleluya. Amani ya Yesu ni ile amani ambayo ni matokeo ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo. Haleluya. Ya anapokosekana Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo, amani ya Kristo inakosekana ndani ya huyo mtu. Kwa hiyo amani ya kweli ni amani inayotokana na uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo. Haleluya.
Unapokosa hiyo amani ya kweli ndani yako, ina maana anapokosekana Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo, ile amani ya Kristo inakosekana ndani yake. Na hiyo amani ya Kristo ikikosekana ndani yako, ndani ya moyo wako kuna kuwepo na gap, kuna kuwepo na nafasi ambayo hiyo nafasi inaweza ikaleta woga, inaweza ikaleta wasiwasi, inaweza ikaleta mafadhaiko, na inaweza ikakufanya uchukue maamuzi mabaya. Haleluya. Haleluya. Kwa maamuzi mabaya ni matokeo ya kukosekana kwa amani ndani ya mtu. Ukiona mtu amejinyonga ni matokeo ya kukosekana kwa amani ndani ya huyo mtu. Haleluya. Kinachofanya mtu amue kunywa sumu ni matokeo ya kukosekana kwa amani ndani yake. Na kwa nini amani imekosekana ndani yake? Ni matokeo ya kukosekana kwa Roho Mtakatifu ndani yake. Haleluya. Kwa Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani yako, amani inakuwepo ndani yako na maamuzi mazuri yanakuwepo ndani yako. Haleluya. Amani inapokosekana ndani yako, leo mambo mabaya yanaingia kwako, mawazo mabaya yanaingia kwako, na hatimaye maamuzi mabaya yanaingia kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unaamua kufa na wengine. Sema mimi nakufa nao, potelea mbali, nakufa nao. That is because of lack of peace inside you. Because there is a gap inside you that Satan can enter and live in you. Shetani anapata nafasi ya kuingia ndani yako, na anapoingia ndani yako shetani anakuachia sumu. Ile sumu inaua chembechembe za amani kwenye moyo wako, na hatimaye unaona dunia kama umebaki mwenyewe. Haleluya. Umeshafika hatua ukaona kama dunia umebaki mwenyewe. Yaani ukiangalia mashariki huoni msaada, ukiangalia kaskazini huoni msaada, kusini huoni msaada, ukirudi kwa ndugu huoni msaada, ukienda kwa wazazi huoni msaada, ukienda kwa mke wako mume wako msaada hamna, wale marafiki waliokuwa karibu na wewe hawawezi kukusaidia. That is the time that you are supposed to remain with Jesus. Huo ni wakati ambapo unapaswa kubaki na Kristo tu. Haleluya. Hebu kama unanielewa mpigie Yesu makofi mengi. Haleluya. Ni wakati ambapo unapaswa kubaki na Kristo, wakati ambapo dunia imekutenga, wakati ambapo marafiki wamekutenga, huo ni wakati wako kubaki na Kristo Yesu. Haleluya. Yeye ndiye mwenye amani ya kweli. Anasema anavyotupa amani sio kama ulimwengu unavyotoa amani. Ulimwengu unatoa amani kwa risasi, ulimwengu inatoa amani kwa mabomu, ulimwengu unatoa amani kwa kuuana, wanatafuta amani kwa waganga, lakini yuko mwanamume Yesu Kristo ambaye alisema tukimpokea yeye anatupa amani ya kweli. Haleluya. Hebu msalimie jirani yako, muulize una amani? Haleluya. Unajua anaweza akawa anatabasamu lakini hana amani ndani yake. But I would like to ask the peace of God to enter inside you. Na kutamkia amani ya Kristo ikaingia ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Yule usiye na amani, pokea amani ya Kristo ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya uchungu uliokuwa ndani yako, my God, my Lord, ninakemea hiyo roho ya uchungu iondoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Kila mawazo mabaya yaondoke ndani yako katika jina la Yesu. Hiyo roho ya uchungu na mawazo mabaya na maamuzi mabaya ndani yako ninaikemea katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Jesus, we need peace of God. Tunahitaji amani ya kweli. Na Yesu amesema amani anayotupa sio kama ulimwengu. Ulimwengu ukisikia watu wanapigana, wanaletwa majeshi ili kutuliza amani. Na ili hao majeshi watulize amani, ni lazima wawaue wapinzani, ili wapinzani labda waishe kabisa au wakimbie. Alafu anasema tumeleta amani pale. Is it true that wameleta amani? Kwa kuuana, kwa kumwaga damu, kwa kuwaua innocent people, watu wasio na hatia, kwa watoto wadogo kama hawa kupigwa mabomu. Is that peace? Ile ni amani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ile ni amani? Kwa kupigana, kwa kuuana kwa risasi, Kwa kuleta majeshi kutoka mataifa mengine, kwa kubaka wanawake na kuna watoto, kwa kuwateka wanawake na kuwaoa bila ridhaa yao. Hapo kuna amani? Amani ya kweli inapatikana kwa Yesu Kristo, ni ile amani inayopatikana Yesu akitawala sehemu. And that is why tunaomba kila siku Tanzania iendelee kutawaliwa na ile roho ya amani. Haleluya. Yapo mambo mengi shetani anajaribu kuingiza ndani ya taifa ili watu wauane, wachukiane, wengine wapotee, lakini ninaikemea hiyo roho katika ardhi ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Tanzania lazima iwe na amani, na kila mbegu ya mauaji itaondoka katika ardhi ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza amani juu ya taifa langu, ninabeba taifa langu Tanzania. Oh my God, my Lord, ninazidi kutangaza hii amani hata kwa mataifa jirani. Ninatangaza hii amani Kenya. Kenya iwe na amani, Uganda iwe na amani, Sudan iwe na amani, Rwanda, Burundi, kila sehemu Afrika nzima iwe na amani katika jina la Yesu Kristo. We need peace. And we must raise our voices to ask peace and to preach peace. We must preach the gospel of peace. Amani ya Kristo lazima itawale katika maisha yetu. Lakini amani ya Kristo haiwezi katawala kwenye taifa kama hiyo amani haipo kwenye familia. Amen. Amani ya Kristo inaanzia kwenye familia. Kanisa haliwezi kuwa na amani kama familia haina amani. Amen. Inaanza kwenye familia, inakuja kwenye kanisa, inaenda kwenye taifa. Na ndio maana tunahitaji viongozi waliookoka waongoze taifa, viongozi wanaomjua Mungu waongoze taifa, viongozi wenye hekima waongoze taifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yesu amesema amani na waachia. Anavyotupa amani sio kama ulimwengu unavyotoa amani. Haleluya. Ni wajibu wa kila Mkristo kuomba kwa ajili ya taifa. Ni wajibu wa kila Mkristo kuomba kwa ajili ya taifa. Haleluya. Ni wajibu wa kila Mkristo kuomba kwa rais wa taifa lake. Haleluya. Lazima uombe kwa ajili ya rais wa taifa lako, lakini lazima Mtanzania, Mkenya, Mganda, popote pale ulipo, ili mradi tu wewe ni Mkristo, lazima uombe kwa ajili ya bunge, lazima uombe kwa ajili ya majeshi yote, ili Mungu awasimamie. Haleluya. Wakati mwingine tunalaumu majeshi yetu, polisi, tunalaumu kwa sababu hatujachukua hatua ya kuomba kwa ajili yao. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima Mkristo unapoomba usiombe kwa ajili ya chakula tu, omba kwa ajili ya walinzi wa taifa. Haleluya. Watu ambao Mungu amewapa jukumu la kulinda taifa lako, lazima uwaombee. Utakapowaombea, amani ya Kristo ikiwatawala, amani ya Kristo imetawala taifa. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukafikiri wanaishi maisha mazuri. Tuchukulie mfano jeshi la polisi. Haleluya. Jeshi la polisi ndio watu ambao raia wanawachukia sana. Haleluya. Ni watu ambao wanaonekana hawafai kwenye jamii, lakini ndio watu wanaolinda raia na mali zao. Amin. Sasa kama unataka majeshi yao ya polisi yawe mazuri unavyotaka wewe, omba kwa ajili yao. Haleluya. Paza sauti kwa ajili yao. Wanawindwa kama wanyama, wanawindwa na majangili, wanawindwa na majambazi, wanawindwa wakati wewe umelala ndani ya nyumba yako, wao wanafanya doria kwenye baridi, wananyeshewa na mvua, huku wanawindwa na majangili, wanawindwa na watu mabaya. Lazima tuombe kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Lazima kama watu wa Mungu tupaze sauti kuomba kwa ajili yao. Tumwambie Bwana Yesu, ukalinde majeshi yote popote pale walipo, maaskari polisi wote wafunikwe. Mungu wape hekima ili wakutumikie katika kazi zao.
Haleluya. Walikuja kwa Yesu wakamuuliza, walikuja kwa alikuwa Yohana, alikuwa Yesu I think. Wakamuuliza kwamba sisi tufanye nini? Akawaambia ridhikeni na mishahara yenu. Haleluya. Ina maana wasichukue kitu ambacho hawakupaswa kuchukua. Ili waishi maisha hayo lazima wawe na Roho Mtakatifu ndani yao. Haleluya. Maana hata wewe unakuja kanisani na ukienda dukani ukirudishiwa chenchi ikizidi urudishi. Na ukitoka hapo unasifu aisee, hey, Mungu ananipenda, yaani leo nimezidishiwa chenchi. Wewe ni mjinga. Haleluya. Yaani wewe ni pumbavu. Hilo ni jaribu ambalo limekuja mbele zako. Mungu anakupima uaminifu wako upoje. Unaenda dukani unarudishiwa chenchi nyingi. Wakati mwingine umemkuta tu mtoto amekurudishia chenchi, alafu ukahesabu umekuta amekupa nyingi, unamshukuru na Mungu. Wewe ni mjinga. Ina maana hata hilo jaribu dogo limekushinda. Mtoto anakuja kutandikwa kula, amerudisha chenchi nyingi, hesabu haziingii. Wewe unashangilia na watoto wako huko, unashangilia laana. Watu wa Mungu lazima tuwe na hekima ya Kristo ndani yetu, na hiyo hekima tutakuwa nayo kama Roho Mtakatifu ndani yetu yupo anayetupa amani, na tunapokuwa na amani ndipo akili zetu zinakuwa na uwezo wa kupambanua mema na mabaya. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anasema amani nawaachia. Yesu alituachia amani ambayo hiyo amani tunakuwa nayo tu kama tuna Roho Mtakatifu. Hiyo amani unakuwa nayo tu kama una Roho Mtakatifu. Haleluya. Kipindi fulani Mungu akamtuma Yona. Yona alikuwa ni mtu wa Mungu. Mungu akamtuma Yona aende Ninawi. Haleluya. Akahubiri Injili. Lakini kwa ajili ya ukengeufu, Yona alitaka Mungu awaue wale watu. Mungu alipomwambia kwamba tazama watu wa Ninawi wametenda dhambi, nenda ukawakemee, nenda ukawahubirie habari za toba. Yona akamwambia Mungu, hapana, hawa watu wametenda dhambi mno, uwa wote, uwa hao. Mungu akamwambia, sikia, mimi nataka waokoke, nataka watubu. Yona akasema, hapana Mungu, mimi huko siendi. Jamaa akakimbia uso wa Mungu. Yona akaenda akapanda meli. Badala ya kwenda Ninawi, akachukua meli ya kwenda Tarshishi. Haleluya. Alipoenda kwenye meli akakaa ndani, akaingia chini kabisa ya meli akakaa huko. Akafikiri ana amani. Haleluya. Akadhani Mungu atakapoangalia hii meli ni kubwa hata niona, ataona vyuma vyuma tu vya huko juu, Mungu hataniona. Sasa nimekaa huko nimeenjoy, nina amani. Akaenda akalala huko. Dhoruba ikaja ikaanza kupiga meli, watu wanapigwa na dhoruba. Yona anasherehekea amani ya kutotii ndani ya meli, the peace of disobedience. Hakubey the voice of God. Alipokosa kutii sauti ya Mungu, akaenda akajihesabia ana amani. Hakuna amani pale unapokosa kutii sauti ya Mungu. Haleluya. Unapoacha sauti ya Mungu hakuna amani. Dhoruba likapiga meli, watu wakaanza kupoteza mali zao kwa sababu ya mtu mmoja ambaye hakutii na anajihesabia na amani. Wakatupa mizigo, wakatupa mizigo yao, wakatupa mizigo yao. Waliokuwa wamebeba mali zao wanatoka kwenye biashara, wakatupa biashara zao zote kwenye maji. Yona amelala, anajihesabia ana amani. Ndipo walipomsaka huko chini, wakamkuta. Wakaja kugundua Yona amejificha. Kwa nini umejificha? Tunakufa huku juu. Ati Mungu alinituma sehemu na nimegoma kwenda. Wakamuuliza Yona, kwa hiyo tukufanyeje? Yona akamwambia, nitupe kwenye maji huko, bora mimi nife mwenyewe. Yona akafikiri anaenda kufa ili awe na amani zaidi. Kuna wengine wanafikiri Wakifa watakuwa na amani. Yaani mjinga mmoja anataka kujiua ili awe na amani. Hakuna amani kwa mtu aliyejiua. Hakuna amani kwa mtu aliyejinyonga. Hakuna amani. Tunasemaga eti rest in peace. Kila wakati mtu akifa tukiangalia tunamwandikia rest in peace. Pumzika kwa amani. Nani alikwambia kuna amani huko? Jamaa limebaka huko, limepigwa mawe, limekufa, alafu unamwambia pumzike kwa amani. Wapi? Limekamatwa, limeiba, linakufa huko, tunamwambia pumzika kwa amani. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Bwana atoa wajinga kama hao. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo amani ya kweli ni amani inayopatikana kwa Mkristo mwenye Roho Mtakatifu ndani yake. Haleluya. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, yeye ni mwalimu, yeye ni mwelekezi, yeye ni kiongozi, yeye ndiye anayeweka amani ndani ya Kristo. Haleluya. Kama unanielewa nipungie hivi. Kama una amani pigie Yesu makofi. Haleluya. Na leo wote ambao hawana amani nitawaombea wapate amani kwa jina la Yesu Kristo. I want to pray for those who have no peace. Kama una amani, jiandae kupokea package ya amani ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana liroho tu limekaa ndani la chuki fulani, limekaa ndani la umbea fulani, limekaa ndani la masengenyo fulani limekaa ndani. Na kwa sababu Biblia inasema mwenye dhambi hana amani, na kwa sababu una dhambi hiyo, liumbea umbea tu linakuchoma choma kama sindano, huwezi kula bila umbea, alafu unajihesabia haki, alafu unakuja tu kanisani unapiga miayo tu, alafu unajihesabia una amani. Huna amani. Unaniangalia, huna amani. Haleluya. Unahitaji kufunguliwa ili uwe na amani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Pigie Yesu makofi kama unanielewa. Na kama umpigie Yesu makofi ni kwa sababu tu una amani na huyo Yesu. Mwenye amani na Kristo anapigia Yesu makofi. Sasa nataka nione wenye amani na Kristo nisikie makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Mtafute Roho Mtakatifu ili uwe na amani. Haleluya. Kanisa linapaswa kuwa na amani. Wakristo wanapaswa kuwa na amani. Watakapokuwa na amani baina yao, watakuwa na interpeace. Haleluya. Wakati tunaanza tuliona kitu kilikuwa kinaitwa interconflict. We also have something called the interpeace. Interpeace is the peace between one person and another. That is called the interpeace. Another thing is called the intrapeace. Intrapeace is the peace within you. Ne. Haleluya. Haleluya. Nimeflow sana eti kuna amani baina yako na mtu, alafu kuna amani kati yako na wewe. Amen. Moyo wako una amani. Ukiangalia vitu ulivyofanya unapata amani. Kuna mtu ametenda dhambi kiasi kwamba akiangalia tu hizo dhambi zake, hakuna aliyemwambia umetenda dhambi, ila akiangalia tu hizo dhambi alizotenda anakosa amani. Ana mgogoro binafsi, yana mgogoro na moyo wake. Alafu inaanza, we jicho ndo ulitazama pale nikaona, we mguu ndo ulinipeleka huko. Tena mgogoro. Moyo wangu wewe ndio ulitamani, yani ningekuwa na uwezo ningekung'oa usitamani tena. Naona moyo wako kama utaishi, mjinga mkubwa, utakufa. Haleluya. So unamhitaji Kristo aondoe ujinga ndani yako, uwe na amani. Unajua kuitwa mjinga sio tusi. Mjinga ni nani? Mtu ambaye haelewi jambo, akifundishwa anaitwa mwerevu. Haleluya. Tunaingia kanisani tukiwa wajinga wote, tukifundishwa tunaelewa wote na tunakuwa werevu wote, na ujinga unabaki haupo tena ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ninapomaliza hapa, nataka nikwambie hakuna mahali popote penye amani Kuwa katika Kristo Yesu. Amen. Biblia inasema na ikibidi muwe na amani na watu wote. Muwe na amani na watu wote. Muwe na amani na watu wote. Kwa Kristo uwe na amani na watu wote. Uwe na amani na watu. Acha kununa. Haleluya. Acha kununa. Unanunaje na upo ndani ya Kristo? Biblia inasema kwenye Warumi 12 mstari wa 18, Warumi 12 mstari wa 18 inasema yamkini, kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Mkae katika amani na watu wote. Nataka nikusomee kwenye vitabu tatu tofauti. Nimesoma kwenye tafsiri ya kawaida inasema kwenye Warumi 12:18, kama yamkini kwa upande wenu nyie mliookoka mkae na amani na watu wote. Nyie mliookoka, kama yamkini, ikiwezekana, mkae na amani na watu wote. Kila mtu kae na amani na watu wote, waombee wanaowaudhi, ili Kristo akutukuze miongoni mwao, katikati yao, wakuone unapoinuliwa. Haleluya. Ukiangalia kwenye tafsiri kwenye Warumi 12 mstari wa 18, kwenye tafsiri inasema kwamba kadri inavyowezekana kwa upande wenu muwe na amani na watu wote. Kadri inavyowezekana kwa upande wenu nyie wa Kristo mliokoka, kadri inavyowezekana kwa upande wenu muwe na amani na watu wote. Warumi 12:18. Twende tusome kwenye Kiingereza tuone Biblia ya Kiingereza inatuambia nini kwenye Warumi 12:18. The book of Romans chapter 12 verse 18. Let we see what Bible tells us over there. Warumi 12:18. The Bible tells us that inasema hivi, if it is possible. Hii tafsiri inafanana na ile iliyosoma hapa. Kama ikiwezekana, if it is possible, as far as it depends on you, live at peace with everyone. As far as it depends on you, live at peace with everyone. Kama ikiwezekana, kadiri inavyowezekana kwenu, mkae kwa amani. Biblia inasema live. Neno live ni zaidi ya kukaa, ni kuishi. Amen. Kwa tafsiri ya Kiingereza inatuambia ikiwezekana kwa upande wenu, kama inavyowezekana, muishi kwa amani na watu wote. Lakini hii amani ninayotaka muishi nyie ni amani inayopatikana katika Kristo Yesu. Amani inayopatikana kwa kukubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amani ya kusamehewa dhambi, haleluya. Amani ya ukombozi, amani ya utakaso, amani ambayo ukiangalia huoni sababu ya kumbeba mtu ndani yako, huoni sababu ya kutomsamehe mtu mwingine, huoni sababu ya kujiumiza. Unapokuwa umembeba mtu ndani yako, unakosa amani kwa sababu sehemu ya ile amani umemweka mtu. Unapoingiza chuki ndani yako, chuki inakaa sehemu ya amani, na chuki ikikaa sehemu ya amani, maisha yako yanakuwa ya ovyo, yanakuwa ya maumivu. Na hakuna kitu kibaya kama maumivu ya ndani. Hakuna kitu kibaya kama jeraha iliyoko ndani ya moyo. Ni heri mtu akukate panga huku nje kuliko mtu kukuumiza ndani. Haleluya. Hakuna jeraha baya kama jeraha la moyo. Ni heri mtu akutukane huku nje, lakini usipate jeraha la ndani. Jeraha la ndani linaumiza. Jeraha la nje hata kama uko nalo, mtu amekata mguu mpaka limening'inia, unaweza ukala ukashiba pamoja na hayo maumivu, lakini jeraha la ndani, hata kama utapika chakula kizuri namna gani, huwezi kushiba. Amen. Jeraha la kukosekana kwa amani. Hakuna kitu cha msingi kwenye maisha ya Mkristo kama amani. Amani inapoondoka unakuwa na jeraha la ndani. Jeraha la ndani. Jeraha la ndani ni vigumu kulisamehe. Wale wote wenye majeraha ya ndani, simama juu.
Uko hapa alafu nasikia una jeraha ndani, simama juu kwa miguu yako miwili. Alafu pita hapa mbele, nataka niombe na wewe. Wale ambao ndani yao wanaishi wana majeraha, kuna majeraha ndani yao, akiangalia anaona kuna mtu hajamsamehe, mtu alimjeruhi na bado anasikia, au kuna jambo lilimjeruhi na bado anaona ana jeraha ndani. Sogea hapa, ni wakati wako wa ukombozi. Haleluya. Sogea hapa, nataka niombe na wewe ambaye ukiangalia ndani unaona una jeraha ndani, una maumivu ndani, unajaribu kutafakari. Unaweza ukalala usiku mpaka asubuhi hujapata usingizi. Kazi yako ni kuhesabu mabati, unahesabu mabati tu, unahesabu mabati tu mpaka unasikia jogoo linawika. Unahesabu mabati, unajaribu kujikusanya saa 11 pale ili upate angalau ka usingizi kidogo, na usingizi hauji. Unaondoka una usingizi mchana, una usingizi usiku, una jeraha la ndani. Sogea hapa, nataka niombe na wewe. Wewe uliyepita hapa, nataka niombe na wewe leo, jeraha lako la ndani lipone katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na jeraha la ndani linapokaa ndani, adui anakaa ndani yako. My God, my Lord. Bwana Yesu, tazama binti huyu amesimama hapa. Yesu, kuna majeraha ya ndani ndani ya maisha yao, wamejeruhiwa au watoto wako Bwana Yesu, na jeraha limegoma kupona kwenye maisha yao. Adui uliyekamata ndani ya mioyo yao ili majeraha haya yasipone, ninakuamuru achia kwa jina la Yesu Kristo. Ribo sandarabosi karibo kadoska, ninakamata hizo roho na zikemea katika jina la Yesu. Live in the name of Jesus. Live. Ondoka ndani yake haraka. Jeraha la ndani pona haraka. Toka ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Yes, out. Go, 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 go. Nenda, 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 nenda. Achia maisha yake haraka. Achia. Nenda. Una uwezo wa kukaa ndani yake. Huyu ni mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu, hawezi kutumika kama ana jeraha ndani. Hilo jeraha liondoke katika jina la Yesu. Ninakuhesabia mpaka tatu, ondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mmoja, out. Kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Mbili, ondoka ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tatu, toka ndani yake katika jina la Yesu. Jeraha lako lipone katika jina la Yesu. Baba, ninatamka roho ya msamaha ndani yake, roho ya msamaha ndani yake. Amekaa na ile jeraha ndani yake kwa sababu roho ya msamaha imetoweka. Lakini leo ninaita roho ya msamaha, roho ya msamaha, roho ya msamaha inayokuja kwa machozi. Roho ya msamaha ingie ndani yake, roho ya msamaha ingie ndani yake, roho ya msamaha ingie ndani yake, roho ya msamaha ingie ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya chuki na mateso, roho ya chuki na mawazo, roho ya kushikilia mabaya ya wengine itoke ndani yako katika jina la Yesu. Inawezekana umejeruhiwa na mtu wa karibu, inawezekana umejeruhiwa na mtu uliyemwamini, inawezekana umejeruhiwa mahali ambapo ulihisi kabisa hukustahili kufanyiwa ulichofanyiwa, lakini leo ninaomba roho ya msamaha ingie ndani yako, roho ya msamaha ingie ndani yako ili amani ya Kristo ikae ndani yako. Baba, mguse ile roho ya msamaha ingie ndani yake na kung'oa kwa jina la Yesu Kristo roho ya huzuni na mateso. Yes, go, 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 go. Naachilia nguvu ya Mungu ndani yake. Yes. Naachilia nguvu ya Mungu ndani yake, ikondoe hiyo roho. Nguvu ya Mungu ndani yake ikondoe hiyo roho. Touch. Nguvu ndani yake, nguvu ndani yako, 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 ikaondoe hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila jeraha lililokaa ndani yako kwa muda mrefu, jeraha la ndani lililokosesha amani, Baba, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya binti huyu. Yawezekana kuna mahali alijeruhiwa na jeraha limekataa kupona ndani yake, amekuwa na huzuni, amekuwa na uchungu ndani yake, kila akiwaza anaona kitu hakijakaa sawa, lakini Yesu namleta mbele zako, nakemea hiyo roho iondoke, hiyo roho iondoke, hiyo roho iondoke, Hiyo roho iondoke katika jina la Yesu Kristo. Toka ndani yake katika jina la Yesu. Toka ndani yake katika jina la Yesu. Toka ndani yake katika jina la Yesu. Ninaita roho ya msamaha. Roho ya msamaha ingie ndani yake. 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 Ribo shandara bosika. Yes, toka. Toka. Hiyo roho ya uchungu toka, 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 toka. Roho ya uchungu toka ndani yake. Roho ya uchungu panda uondoke haraka. Roho ya uchungu panda uondoke haraka. Toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Toka ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Moja, toka. Mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Mbili, ondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tatu, out in the name of Jesus. Neema ya Kristo ikufunike na roho ya msamaha na amani ikatawale kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amani ya Kristo ikatawale ndani yenu. Haleluya. Amani ya Kristo ikatawale ndani yenu. Amani ya Kristo ikatawale ndani yenu. Amani ya Kristo ikatawale ndani yenu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya somo hili. Unatufundisha somo la amani. Baba, tunakushukuru kwa sababu tumeona amani. Amani yako ikatembee na sisi. Kila roho za mapepo wabaya wanaoweza kuingia ndani, wanaoweza kutukumbusha majeraha yetu ya ndani. Baba, umesema unavyotupa amani sio kama ulimwengu. Baba, ninatamka amani juu ya wanao wa kike na wa kiume mahali hapa. I speak peace upon them in the name of Jesus. I speak peace upon them, intrapeace and interpeace. The interpeace and intrapeace. Let the interpeace and intrapeace be with them in the name of Jesus. Baba, amani binafsi na amani kati yao na wengine ikatawale na ikadumu katikati yao. Nakushukuru Yesu kwa sababu unaweza, unatosha. Sifa na utukufu na heshima ziwe nao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Piga Yesu makofi. Mungu wa mbinguni awabariki.